Habari za wakati tena, naendelea kuwapa elimu ya nguvu ya asili. Siku ya leo tumekuja mzimuni hapa. Siku ya leo kuna sadaka ambayo tumeleta mzimuni. Sadaka hii, wapenzi watazamaji, haichinjwi. Kwa nini haichinjwi? Kwa sababu moja kwa moja tumeleta mzimuni, na hapa mzimuni mara nyingi tukileta wanahitaji damu ikiwa ya moto. Tukisema damu ikiwa ya moto, ina maana wanakula wao wenyewe. Maana tunaweza tukamleta mbuzi, tunaweza tukamleta ng'ombe, lakini ng'ombe yule tukamkabidhi alafu tusimchinje. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nimeleta hii chano. Nikizungumzia chano, kuna chano nyingi sana hapa. Kuna damu za ngamia kama hiyo hapo imefungwa, lakini ni kitu, chano ya leo ni chano ya tofauti kidogo, kwa sababu ni chano ambayo haitakiwi kuonekana wazi. Ina maana ni chano kubwa ya mzimu mkubwa. Kwa hiyo hapa kuna damu ya ngamia, hapa kuna chano ambayo imefungwa kama hivyo, lakini pia leo katika chano hizi zote tulizozileta, lakini kuna chano ya kuku. Kuna chano ya kuku kwa ajili ya mizimu ya asili, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya masharifu, kwa ajili ya viumbe vingine. Ina maana kuna mizimu hapa, kuna masharifu, kuna aina tatu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tumeleta damu za ngamia kama hivyo, tumeleta kuna chano nyingine hapa imefungwa kwenye kitambaa chekundu, lakini vile vile kuna hawa kuku ambao leo nakabidhi mzimuni. Kwa hiyo hii ni chano kubwa sana, huyu mtu kaandaa chano hii, huyu mtu yuko mbali, ameweza kunitumia pesa zake. Baada ya kunitumia pesa akaniambia, mama, naomba unipelekee, kwa sababu yeye alishawahi kuja. Kwa hiyo siku ya leo tena tumeleta chano hii kwa sababu alikuja hapa akaweza kuchukua pete katika mizimu. Kwa hiyo pete ile aliyoweza kuchukua ni tayari imeanza kumletea mafanikio, ni tayari imeanza kumletea kile alichokuwa na kihitaji. Kwa hiyo leo tena tumekuja kuleta chano hizi katika mizimu kwa ajili ya kupata nguvu, kwa ajili ya kufungua kampuni yake na kufungua mambo yake. Kwa hiyo nikasema ni vyema nikaweza kushare na nyinyi, japokuwa kuna baadhi ya vitu hamwezi kuona tunavyofanya kwa sababu ni vitu vya siri, mpaka mtu aje huwezi kuonyesha kila kitu, mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya mwanangu ambaye amekuja hapa. Lakini nikasema ni vyema niweze kushare na wanangu wengine ambao wananifuatilia kwenye chaneli yangu, niweze kuwaelewesha kwamba chano tunavyozungumzia chano sio kumwaga damu za watu, sio kuua watoto, kumaliza familia. Huo ni utajiri wa majini wabaya, huo ni mizimu mibaya. Siku ya leo nikiwaambia hatumwagi damu ya mtu, muone leo nimeleta chano ya kuku, kesho nitawaonyesha chano ya ng'ombe, kesho kutwa nitawaonyesha chano ya mbuzi, chano ya kondoo. Kwa hiyo siku ya leo tumeleta chano ya kuku ambayo ni hii hapa, tunakabidhi mzimuni. Tena vile vile siku ya leo tumeleta damu ya ngamia ambayo ni hii hapa, hatuwezi kuifungua, lakini huko humu ambazo chupa hizi ziko 7 kwa ajili ya kuomba mafanikio. Lakini vile vile kuna hii hapa tumeleta, hii pia ni chano, lakini hamwezi kuiona ila ni chano pia tunakabidhi hapa mzimuni. Lakini pia kuna vitu ambavyo viko humu pia ni chano. Tunapoleta chano lazima tuhifadhi sehemu kama hizi kwa sababu ni sehemu za kifalme, tumeleta chano. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, leo tuko sehemu hii tumekuja kuleta chano. Kwa jina pia siwezi kumtaja kwa sababu ni mtu mkubwa kidogo, ni mtu mwenye wadhifa kidogo. Kwa hiyo siwezi kusema, wenda kuna watu wanamfahamu, inakuwa si busara. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unapohitaji mafanikio, unapohitaji kupata baraka za mizimu, unapohitaji kuwa tajiri, si lazima utoe kafara, hapana. Unaandaa vitu kama hivi. Vitu kama hivi vimegharimu thamani ya pesa ya Kitanzania ni kama 3,500,000, 3,500,000. Kwa hiyo tumekuja hapa mizimuni kufanikiwa kupata mafanikio yasiyotoa, usiomwaga damu, usiotoa kafara, kumaliza familia, kuteketeza uzao wako, kuteketeza ukoo wako. Lazima tunaandaa vitu kama hivi kwa baraka za Mwenyezi Mungu na baraka ya mizimu, lazima ufanikiwe kwa sababu hakuna unachoweza kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo karibuni tuweze kushare na mimi. Kwanza naweza kuanza kufanya tambiko na naomba nisaidie kile chumba. Naanza kwa ajili ya kufanya matambiko, wapenzi watazamaji. Hodi hodi mizimu we. Oh, hodi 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 masharifu we. Ah, hodi jamani, hodi. Hodi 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 mizimu, hodi hodi. Hodi hodi masharifu ruhani sabiani waganga proguru. Hodi hodi wazimu wote tunaweza kuwakabidhi chano hii. Chano hii ni majini, chano hii ya wafalme. Tumekuja hapa naweza kuwakabidhi. Nyinyi mtoto wenu naomba muweze kupokea chano. Chano hii ya kijana wenu, chano hii ya mtoto wenu aliyekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuomba mafanikio, na mimi nasema muweze kupokea. Pokeeni chano hii wafalme masharifu wote, naweza kuwakabidhi chano hii. Chano hii ni ya kwenu, baraka hizi ni za kwenu, mafanikio ya mtoto wenu yule ni ya kwenu.
Basi naomba muweze kufungua milango ya hela, milango ya riziki. Fungueni, fungueni baraka zenu. Fungueni, fungueni, fungueni baraka zenu enyi wafalume, enyi masharifu. Naomba muweze kujalia baraka. Naomba mumfungulie biashara yake. Naomba muweze mkaketi na yeye katika shughuli zake, katika kampuni yake, katika mafanikio, katika usafiri wake wa kwenda sehemu mbalimbali, mausafiri yake ambayo yanabeba binadamu, pia mkaweze kumlinda na kumsimamia. Muondolee husda watu wanaotaka kumwangusha kiuchumi, wote mkasimame na yeye, na kila mlichoweza kumpatia basi kikawe na nguvu kati kupitia nguvu zenu. Naomba mizimu yote muweze kumjalia, naomba muweze kumfungulia. Fungueni, fungueni milango ya heri, fungueni, fungueni baraka, fungueni, fungueni mzimu. Naomba muweze kufungua milango ya heri na riziki. Naomba muweze kujalia baraka, naomba muweze kumsaidia mtoto wenu, naomba muweze kumsaidia mjukuu wenu, naomba muweze kumjalia baraka. Fungueni, fungueni baraka zenu enyi mizimu maruhani sharifu. Fungueni, fungueni baraka zenu. Pepa pepa mizimu kagoni kumoto na kurudi. Kamaria kibarabara kungoni, kibarabara kungoni, kibarabara kungoni, malima kibarabara kungoni, malima kibarabara kungoni. Barabara kungoni, malima kibarabara kungoni, malima bala kungoni, malima kibarabara kungoni, malima bala kungoni, malima kibarabara kungoni, malima bala kungoni. Pepa mizimu kagoni kumoto na kurudi. Fungueni, fungueni milango ya hela mkristo. Enyi masharifu maruhani wote mnaweza kufungua. Fungueni, fungueni baraka zenu, fungueni, fungueni masharifu. Fungueni, fungueni masharifu, fungueni, fungueni baraka zenu. Tunaomba Mungu kujalia baraka hizi, nuru hizi ni za kwenu, baraka hizi ni za kwenu, chano hii ni ya kwenu. Nimekuja kwenu kuwakabidhi chano yenu, naomba muweze kumpokea. Pepa pepa mizimu kagone masharifu wote. Na kabidhi pa chano hii na nyinyi muweze kuipokea. Mtoto wenu ameweza kutoa shukrani, na pia naomba muweze kumuongezea nguvu, muendelee kuongezea ulinzi, muendelee kuungana pamoja na yeye. Naomba muweze kampuni yake muweze kuisimamia, muweze kusimamia biashara zake, usafiri wake ambao anapandisha binadamu, lakini pia mkaweze kumsimamia, mkawape mlinzi, mkawape mamlaka, mkawape utawala. Tunaomba kile alichokukiomba kwenu, basi anasema anahitaji kiwe na nguvu maradufu, basi naomba mkakijaze nguvu kwa baraka zenu, mkaweze kumpa nguvu, mkampe mafanikio. Kila alichokuja kuomba basi mkaweze kumzidishia, kwamba nyinyi mnaweza kumsaidia mtoto wenu na mkampa nguvu, na nguvu hiyo asiguswe na binadamu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Naomba enyi wafalme wangu muweze kumsaidia. Pepa pepa mizimu kagone kumoto na kurudi. Aji kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo tulikuwa tunaweza kukabidhi chano na tayari tumeshaweza kukabidhi chano. Sasa hivi ni magharibi, sasa inaenda saa 1. Tumekuja kanitika mzimu, tumeshakabidhi chano, na chano hizi kwa wajibu tutaacha hapa, na hivi vitu vyote vitaachwa hapa mpaka siku ya kesho tena alfajiri ndo nitakuja hapa kuweza kuona kwamba wafalme wamepokea, na kile alichokiomba mtu yule basi nitakikuta hapa, kwa sababu chano yake imekuwa ni kubwa na mafanikio yake yataweza kufunguka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, napowaambia njoeni, njoeni tuweze kufanya jambo lako, au mpenzi mtazamaji, kama uko mbali, uko Sweden, uko Marekani, uko Kenya, uko Uganda, uko Uarabuni, uko nchi mbalimbali, tunaweza kukusaidia ukiwa mbali, lakini kikubwa ni imani. Lakini unapojaliwa yale mambo yako yakafunguka, inatakiwa uweze kufika sehemu kama hii, kwa sababu unapofika sehemu kama hii unapata baraka. Kwa hiyo huyu alishawahi kwanza, alianza tukaanza akiwa huko, mambo yake yakafunguka, akaja hapa. Kuna kitu kikubwa ambaye alikuja kuchukua hapa, tayari kimeanza kumfanyia mafanikio. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa pia ambayo anahitaji kuhusu mambo yake. Ndio maana nikasema nije niweze kushare na nyinyi wapenzi watazamaji. Mimi nawapenda sana, nasema nashukuru sana kuwa pamoja na mimi, nawashukuru sana mnapoendelea kunifuatilia, nashukuru sana yoyote anaye subscribe channel yangu na kuwa pamoja na mimi, kunipa nguvu, kuendelea kuwaonyesha nguvu za asili, kuendelea kuwasaidia watu walio mataifa mbalimbali. Hii yote ni nguvu yenu mnaponitia moyo kuendelea kusubscribe kwenye channel yangu, kuendelea kunifuatilia. Pia ninapenda mnapoomba ushauri kwangu, mnapohitaji huduma kutoka kwangu, mimi nasema karibuni sana, tuko pamoja, tuendelee kupambana na nguvu zetu za asili. Tunapopambana na nguvu za asili, basi tunaendelea kubarikiwa. Nasema karibuni sana, muwe na jioni njema, muwe na usiku mwema. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usisite kuwasiliana na mimi kwa namba zangu 07 12 94 44 34. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo.